Mambo mambo, hope mko poa. Yes, watu wangu, niko na kitu nataka kuisema initoke and niko na kachai na kahawa na niko na information muhimu sana, nitaisema lakini sitataja majina kwa sababu ni information nilipewa na mtu ako kwa gava sana. Unajua nikimsema jina maybe nitajipata pia mimi nimeadaptiwa nikiwa hapa Dubai. Alright? So watu wangu, nitawarudisha back to regime ya Uhuru. I think vile tu aliingia or maybe no, akikaribia kuanza term 2 or some just there, just jua tu ni regime ya Uhuru. So watu wangu wa hapa Dubai ama wenye washai visit hapa Dubai, most of you mmeenda Dubai Mall, sio? Si mshaona venye hiyo mall inakaa? Nyie wote mshaona venye Burj Khalifa inakaa, si mnaona venye kunakaa? Most buildings ziko downtown, si mnaonanga jina juu Emaar? Zote zenye nimetaja zinaundwa na mtu mmoja. Huyo mtu ni jamaa anaitwa Alaba. Huyu msee ni mtu yeye kama mwezi keti muongee biashara aongeangi na mtu. Kama uniulize kama ni maswali sometimes anafanyanga pia podcast. Kama si anything to do with business, he cannot discuss with you anything else, okay? So alafu ni mtu hard to get and I would say I'm privileged kuwa namuonanga maybe once or twice a week, so niko na bahati and hiyo si ya muhimu. Ile ya muhimu ni kuna ka information fulani nilipewa na wandani sana gava na ni beshte yake, okay, juu nishai wa meet wote wawili and all this. Anyway, back regime ya Uhuru, Alaba alifanya research yake, akaona the best place kuinvest kule Africa after I think alikuwa denied access pale South Africa. I don't know nini happen, siasa tu watu wangu. Akaona nitaenda mahali Eastern Africa, Kenya. Aliland wapi? Kisumu. Okay, hapo karibu tu, nikiambia mimi sijaenda Kisumu, but nikiambia ilikuwa karibu tu na hapo kwa Lake Victoria, hapo karibu tu. So alikuwa tu anze hizi ma property development zake, of course inge boost economy ya huko, alafu ni kitu poa sana manze, investor akikuja kuwekeza. Deal ilikuwa tu sawa, ili involve the then governor mwenye alikata unajua Kisumu, siasa za Kisumu kama haufuati kenye baba anasema, I think wewe huwezi chaguliwa huko. So governor alikuwa anaitwaje? Alikuwa msee mtrue sana, alikuwa msee amefanya development sana, akatolewa. Watu wangu simkumbushe governor Kisumu hiyo time ya Uhuru, time yake ya kwanza. Then sahii mwenye yako hapo ni nani? Ni Anyang' Nyong'o. Huyu ni mtu wa Raila, so hata asipofanya development, as long as Raila anampenda, yeah, atakaa tu. Governor by then alikubali. Watu wangu nikumbuka jina nitawaambia, but I'm not, sikumbuki jina vizuri. Anyway, sahii hata hakuna mtu muongelelea. Yeye akakubali, akaona ikiwa brilliant idea and it was okay, but akasema lakini hapa apart from the state kuna kwanga na leader wetu, na huyu akishakubali hata state ikatae, sidhani hata state iwezi kataa yeye, as long as yeye amekubali, kile kitakuwa poa. Nani alikuwa leader na ni nani leader hadi wa leo? Baba. Baba alisema nini? Okay, it's a good idea but mi nakula nini? Unajua majamaa hapa, si mnajua watu hapa nini Dubai, ukianza loopholes wanajitoa. So of course aka pull out and hakutoka Kenya hiyo time, akatoka hapo akaelekea wapi? Coast. Coast governor by then, kila mtu anamjua, akakubali. Joho alikubali, aliona it's a good idea, perfect, akakubali. Na then kama sasa watu wangu mtakumbuka hapa, kuna time Uhuru alikuwa ameenda kumeet Trump. Okay, hiyo time Uhuru alienda kumeet Trump, it was the same time Alaba alikuwa Kenya. Okay, so akameet governor wa Mombasa, wakakubali leadership yote Mombasa. It was like, yeah, ni hiyo time walikuwa na clean, kuna mahali walikuwa na dumping site walikuwa na clean, wakaifanya ikuwe ni kama tourist attraction area and it was nice, and hadi wa leo I think your place ukapoa. So Of course nini, county government ya Mombasa ilikubali na everything was done. So but of course it has to be involved. By then Uhuru akiwa ametoka nje, nani alikuwa president hiyo time? Nani alikuwa kama like head of state by then? Ilikuwa huyu mkubwa wetu sahii ndiye rais. Yeye alisema nini? "It's a good idea, but mi nakula nini?" And that's how tulikosa kuona development za the one and only Alaba. Then it was the same period Nike, na najua hiyo, I think kuna mtu ashai mention hii, Nike walikuwa wameenda kule Machakos kufanya nini, kufanya pia kuku, walikuwa wanasema wataanza Machakos, alafu wataenda huko Lodwar, wataeka watakuwa na kampuni yao huko. Alafu unajua hao majamaa wanapenda places kama hizo kwa sababu ya pollution and all this. Ule mkubwa huko Ukambani ni nani? Of course mnamjua. Alafu by then ilikuwa, I think, nani ndiye alikuwa governor, Mutua. Mutua somehow is a nice guy, he's a good leader, kwa sababu Mutua I think alikubali. Yeah, I'm not sure, but I think alikubali. But the leader Ukambani, one and only, nyi wote mnamjua, alisema nini napata. So watu wangu, mki add easy things, mtaona hapa kuna watu hawafai kuwa wanakuwa nini, wanategemewa, kwa sababu hawa watu tukiwategemea wanatuweka tu kwa mtaro. And that's how Nike walitutoka wakaenda huko South Africa. Okay, so it was the same period of time and tuli lose good opportunities za hizo. Unajua hawa wase wangekuja kuwekeza Kenya, of course employment ingekuisha formiwa and watu wengi wangekuwa wame benefit na employment. Na manze, I don't know, and I think naweza sema those are just few investors wenye washai kuja Kenya kutry kuona kama wanaweza invest Kenya, lakini because of our greedy leaders to hatukuipata hizo development na tupate hizo development hadi wa leo. So kuna watu we need to do away with them in order for us to progress. Kibaki alikuwa ameleta investors. Watu wangu, mnakumbuka Kibaki ndiye alileta hizi mambo za hadi boda. Boda ziko juu ya Kibaki cause kuna mtu alikuja na brilliant idea, we can do this and all this, and Kibaki akasema, "Why not? Ina create employment, bring them na in affordable price," and that's why watu wengi wanaweza afford nini, boda, na vitu tu mob. And angalieni watu wengi kama ile mtaa ile Konza City imetulia kwa sababu watu ni wa greedy. Kuna watu wanaweka mikono zao hapo, wataki development ziendelee. I don't know. I think kuna watu tu pia wanafaa tu, yani Mungu pia, I don't know, but kila kitu happen na reason. Ni poa at least vitu kama hizi zile happen kwa sababu so that we tunaweza ona, na hao watu wakishaondoka, wenye watakuja ndo kama watakuja na goodwill ya kudevelop nchi, sasa ndo utaanza kuona wale wamejamaa walikuwa hapo wako wanatusaidia, walikuwa wanakula tu. And it's sad as a country, manze. That's it for today, watu wangu, and nothing much. God our bless. Thank you for watching, subscribing kama huja subscribe, like, and every day try something, and one day you never know.